Nyumba huko mbele kinakuja kinakuwa na shida kwa sababu walinyweshwa. Kumbuka Samsoni mama yake aliambiwa usimnyweshe huyu mtoto, usinywe, huyu ni mnaziri, huyu ni mnaziri. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vinaingia tumboni mwa mama na mtoto vinamwasili akiwa tumboni kipindi hicho chote, kipindi hicho chote. Kwa hiyo kinamkamata, inamkamata. Yesu asifiwe sana. Niunganishe hapo hapo tu na madhabahu nyingine ya uganga na ushirikina. Pia hii inaweza pia kuwa ni shida sana kumrudisha mtu nyuma au kuifanya njia ya mtu iwe nzito. Lakini hii ina mambo mengi kidogo. Tutasema sana hapo ili tuendelee kuomba. Ina mambo mengi kidogo. Wakati mwingine inadai misingi. Wakati mwingine inadai misingi kwa sababu unakuta namna ambavyo mtoto alipatikana kishirikina, ndoa ilipatikana kishirikina. Yaani kuanzia kwenye ndoa walichumbiana kishirikina. Yaani huyu baba alienda kwa mganga kupata mke, huyu mama alienda kwa mganga kupata mke. Haya, wakatoka huko wakapatana kazi, wakatafuta kwa shirikina, watoto wakatafuta kishirikina, kila kitu alikuwa anaenda kwa mganga. Sasa kule mbele inaanza kudai, kule mbele inaanza kudai, inaanza kudai. Hawa watu watakaofuata baada ya hiki kizazi, hata hao wenyewe kuna hatua zitakuwa nzito mahali fulani, zitakuwa nzito kwa sababu wanavutwa nyuma na hizi madhabahu zinawadai, mbona hamjaleta tena, mbona hamjarudi, mbona hamjarudi mwaka huu, mbona tuliwapa hamjarudi, mbona hamjaja tena. Zinaanza kuwadai. Zingine zinasema huyu ni mtoto wetu. Kwa mfano hizi kesi tumekutana nazo, unamwombea mtu mara mapepo yanasema huyu ni mtoto wetu, mama yake alikuja kutuomba tumpe mtoto, kwa hiyo huyu mtoto ni wa kwetu. Yanajidai hivyo yale mapepo kwamba kwa hiyo atatembea kwenye system ya madhabahu ile itakuwa ndio inamcontrol. Kwa hiyo inabidi tena kulipa gharama ya kumhamisha kwa damu ya Yesu, kumtoa kule asimilikiwe na ile madhabahu, ili sasa atembee kwenye njia ambayo Mungu amemtengenezea kwa upya. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna madhabahu kadha wa kadha kwenye njia ya mtu ambazo zinaweza zikamzuia. Niunganishe na nyingine kwa haraka tu ili tuweze kurudi kwenye ile Wakorinto wa pili. Natamani turudi kule. Na lakini kitu kingine, madhabahu nyingine ambayo inaweza ikafuatilia ni madhabahu ya zinaa. Madhabahu ya zinaa hii ni kubwa na ni pana sana na ni ndefu, na hii inafuatilia sana ukuaji wa kiroho na ukuaji wa uchumi. Ukuaji wa kiroho, kadri unavyojaribu kupanda kidogo unarudi tena chini, unapanda kidogo unarudi tena chini, unapanda kidogo unarudi tena chini. Nasema haki ya nani kabisa, yani hapa ndio mwisho. Unarudi tena nyuma, unarudi tena nyuma, unarudi tena nyuma. Hii inakufuatilia hatua kwa hatua, yani hakikisha kwamba hauvuki mahali fulani, hauvuki mahali. Ziko zinaa za namna nyingi, ziko zinaa za namna nyingi, lakini pengine sana hii ingefaa kwa vijana, lakini hata kwetu sisi wenyewe inaweza kumrudisha nyuma. Tumeona hata wazee kabisa, mtu amestaafu, amepata hela yake nzuri, huku kote ile ilikuwa imemwacha vizuri, amepata hela yake, binti mrembo ndo anajitokeza saa ya kustaafu, saa ya kujistaafu, anatokea mrembo mzee, anaona malaika ametokea, hela yote kiamua nipe 20, anatoa, nitumie 30,000, anatoa, nadaiwa kodi, anatoa, na nini. Sasa unajua kuangalia huyu mzee na huyu binti, yani kuna kitu gani huyu mzee anapata hapa? Lakini ni kwamba tu hamna kitu, ila kaisha kamata tu moyo, moyo umekamatwa, basi inakuwa tu ni kuagizwa. Yaani umeniuzi jana, jana umeniuzi, uzi nini? Hujanitumia ile 100,000. Mama, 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 nimemuuzi tena baby. Inatumwa laki hapo hapo, inatumwa laki hapo hapo. Anaogopa kumuuzi, anaogopa kumuuzi. Inatumwa. Mwisho wa siku kwisha, pressure, sukari, mzee anaondoka. Anaondoka kabisa. Kwa sababu anakosa maelezo. Watoto wakimuuliza, baba, hivi ulipata milioni ngapi kweli? Ulituonesha siku ile. Maana mwanzoni anakuwa na ujasiri, anaonesha mpaka na watoto. Unaona jamani, cheki. Milioni 120, ile ni 120. Ah mama, si unaona?
Baada ya hapo zikianza kutafunwa, ule ujasiri wa kurudi sasa tena kutoa maelezo haupo. Zilienda wapi? 120 nimefanya nini hapa ndani? Hamna. Kitu gani kimeendelea? Hamna. Lakini sasa wanaweza kumshambulia, lakini ni kweli wanaweza kumshambulia, lakini wangemuombea zaidi. Wakati mwingine ni madhabahu inakudai kwa sababu, okay, nisiseme sababu zingine, lakini inakudai. Kuna vitu inakudai, kuna vitu inadai, misingi inafuatilia, misingi inafuatilia. Kwa unakuta sasa tunaambiwa huyu alikuwa afisa fulani, lakini ukija kumwangalia maisha yake na ule uafisa vinakuwa vitu viwili tofauti kabisa. Watoto wake tofauti kabisa, maisha yake mwenyewe tofauti kabisa. Kuna misingi fulani, kuna misingi fulani, kuna madhabahu fulani zinaweza kuzuia mtu kwenye njia. Hii inahitaji ni maombi tu. Mara nyingi ni kweli mambo haya tunachukulia kimwili, unaweza kumlaumu mtu na nini, na ni kweli wakati mwingine ni vizuri tukawaonya, tukawalaumu, lakini mara nyingi ukuta hata yeye iyali, yani ananuia kufanya kitu cha maendeleo, lakini kuna nguvu tu inamsukuma afanye tofauti na alivyofikiria. Yesu asifiwe sana. Sasa madhabahu za zinaa zingine zinafanya jambo hili nje ya akili ya kibinadamu, nje ya akili ya kibinadamu. Kwa mfano hizi zinazovamia watu kwenye ndoto, zinazovamia watu kwenye ndoto, hizi zinafanya kazi nje ya uwezo hata wa kibinadamu, ya uwezo wa kibinadamu. Hapo ni Mungu tu anahitaji kumkomboa huyu mtu. Ni mtu tu ajikabidhi kwa Mungu kwamba sasa Bwana nipiganie, niondoe kwenye hili, niondoe kwenye hili, nishindie kwenye hili. Unakuta anavamiwa na hizo roho. Anavamiwa. Tumewaona watu Mungu amewasaidia, waliteseka sana kwenye eneo hilo na Bwana amewasaidia, amewavusha kabisa, na sasa hivi wako huru. Lakini bila Mungu kuingilia kati inakuwa ni shida. Kila hatua anayofikiria kuipiga kiroho au kimwili, anashangaa, anaota, akifikiria tu kwamba kesho nafanya 1 2 3, lazima aote hizo ndoto. Akishaziota hizo ndoto, tayari lile jambo limevurugika, tayari lile jambo limeshuka, tayari matokeo yameharibika kabisa, kwa sababu zile roho huwa zinakuja kunajisi mipango na mikakati na maendeleo ya mtu. Na maendeleo ya mtu yako ndani yake, kwenye nafsi yake, yako ndani yake, Mungu amemuumbia, anayo. Sasa zile roho zinakuja kuyachafua, kuyavuruga. Njia mojawapo ambayo zinatumia kuyavuruga hayo mambo ni kwa njia hiyo, lakini njia nyingine ni njia ya vyakula, ya vyakula vya ndotoni. Sherehe, anaota anakula chakula, sema lakini kumbe amechafuliwa, kuna kitu kimeharibika tayari. Kwa hiyo kesho akiamka, kuna mtu alikuwa ameshaweka naye mpango mzuri kabisa, bwana kesho sasa takuletea magunia 5, sawa. Asubuhi ile mteja anampigia, sasa naomba niletee tu moja, au nimeahirisha, naona sasa hivi nimebanana kidogo, tusogeze mbele kidogo. Tayari ile kitu imeshavurugika tena, biashara ile imeshaharibika. Alikuwa amekaribishwa kufanya kazi fulani, alikuwa amekaribishwa kufanya jambo fulani, tayari amenajisiwa katika ulimwengu wa roho. Ule mpango sasa nao umeisha. Ameahirisha. Yule mtu tena anaamka, mteja naye ameamka tu moyo mzito kabisa, anasikia tu kukataa tu, kuacha tu, hapana, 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 hapana. Kama ulikuwa ni uchumba tayari, yani ile ugomvi unatokea hapo hatari kabisa, kali kabisa. Ushangaa kitu gani kimetokea? Hamna, lakini kuna roho fulani imekaa njiani, kuna madhabahu zilizokaa kwenye njia ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakwenda kukemea hata kama hatujazisema zote, lakini tutakwenda tu kwa pointi hii kukemea aina mbalimbali ya madhabahu ambazo adui amezipanda kwenye njia, kwenye hatua zako, kwenye hatua zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye njia zako kuna madhabahu nyingi tu, wakati mwingine udhaifu, wakati mwingine magonjwa, wakati mwingine magomvi, roho la magomvi, yani mnagombana. Siku mke na mme mkipanga ise wiki hii tuanzishe ka msingi pale ka nyumba pale, tuanzishe sawa kabisa, mna shida. Yani tutaanza kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli. Hivi wana shilingi ngapi? Na 200,000, mimi na 300,000, 5 hapa yetu hizi zinatosha, zinaanza. Kesho yake mnagombana ugomvi wa hatari.
Huo ugomvi hamtajua umetoka wapi, na hizo hela hazifanyi hicho kitu kabisa. Hazifanyi hicho kitu kabisa, hazifanyi hicho kitu kabisa. Kuna ugomvi unatokea ambao hamkujua. Mtakuja kujua kwamba hela mmeshazitumia kwa hasira baada ya hizo hela kuisha. Kila mtu anachukua hizo zake zake. Nini bwana, hivi najenga kwa sababu gani? Hivi nahangaika nini? Huyu anaenda kunywa, huyu anaenda hivi, huyu anasafiri, huyu anampigia ndugu yake. Uliniambia kipindi kile ulikuwa na shida ya 5,000 eh? Hii hapa 20, 20 hapa. Ana zote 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 zinasambaa. Kuisha habari, kuisha habari. Mambo yameishia hapo. Hatua za mtu zinaongozwa na Bwana. Nafikiri ni Zaburi ya 32. Nitakuja nitafute, lakini anasema hatua za mtu huongozwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamhitaji Mungu kuongoza hatua zako. Ta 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 ta, zile hatua. Na tutakuja tuziombee pia zile hatua pia, spidi yake, spidi yake, spidi yake ni muhimu, ikawa na spidi ambayo ni ya Mungu. Yesu asifiwe sana. Kuna mahali utahitaji kutembea polepole, kuna mahali utahitaji kutembea haraka haraka, kuna mahali utahitaji kutembea haraka, kuna mahali utahitaji kusimama kabisa. Mungu anakuambia hapa, mwaka huu simama tu, tulia kabisa, tulia kabisa, usijitingishe, tulia kabisa. Kuna upepo fulani kwanza upite, si ndio? Unatulia kabisa. Kuna mahali Mungu anakuambia kimbia, yaani hapa tembea kwa vyovyote vile, tembea, hata kama ni kukopa kopa, fanya hivi ili ulimalize sasa hivi, yaani huu muda huu hakikisha ile jambo umelimaliza, hakikisha jambo umelimaliza, unapata msukumo. Kwa hiyo kuna hatua za namna tofauti tofauti kulingana na jambo, kulingana na majira na kulingana na kitu ambacho Mungu anakiona mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufanye sasa jambo moja kwa sababu muda unakwenda. Tumesoma ile Wakorinto wa pili sura 13. Tuombe jambo moja hapo ambalo linasema ushirika wa Roho Mtakatifu. Nafikiri neno hilo tunalisemaga kila mara. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba kae na nyinyi nyote na ushirika wa Roho Mtakatifu. Tutaenda kuomba pia ushirika wa Roho Mtakatifu katika hatua zetu au katika njia zetu. Mungu anaponyoosha njia zako pia unahitaji ushirika na Roho Mtakatifu, lakini pia unahitaji ushirika na neno. Yesu asifiwe. Ushirika na neno, ushirika na Roho Mtakatifu. Hii pia ni muhimu sana katika hatua zetu. Ushirika na neno, ushirika na Roho Mtakatifu. Ushirika na neno kwa maana kwamba sikio lako la ndani linahitaji kuwa linasikia vitu kadha wa kadha kulingana na hatua ulionayo au mahali ulionayo. Kuna watu ambao kutwa nzima anasikia maelekezo, lakini kuna watu ambao yuko gizani, yuko mkiwa kabisa, yuko kwenye ukiwa. Sijui kama uliwahi kutembea kwenye njia ambayo unasikia tu wadudu tu usiku wa manane, tololo kabisa. Unatembea, yani una hofu kwenda mbele, una hofu kurudi nyuma. Yani kila mahali una hofu. Kirudi nyuma una mashaka, kwenda mbele una mashaka. Unatembea tu kwamba itakapotokea ni hapo hapo. Itakapotokea ni hapo hapo. Ukiona kamwanga kule mbele kidogo unasema huu afadhali. Kuna nyumba kumbe pahali pale itafikia hapo. Kwa hiyo huko hivyo, sijui kama ulishawahi kusafiri safari za namna hiyo au kusafiri katikati ya ziwa, huoni tena ng'ambo hii, ng'ambo hii, ng'ambo hii, ng'ambo hii, huoni tena. Uko na mtumbwi katikati. Yaani pale ikitokea upepo umepiga umelala hivi, hakuna atakayejua umeangukia wapi, hakuna atakayejua, utakuwa umeishia hapo hapo. Chakula cha samaki imeisha. Sasa hapo maana una ushirika, si ndio? Una ushirika. Lakini Petro wakati anavua aliwaita washirika wake. Sasa tupate ushirika wa kimungu. Kuna ushirika wa kibinadamu huku, lakini ushirika wa kimungu. Ushirika wa kimungu unakuwa na ushirika ambao unafanya vitu kadha wa kadha. Kwanza, ule ushirika unakupa nguvu kulingana na nyakati na majira, kama nilivyosema kwenye zile hatua zako. Kuna aina ya nguvu fulani unashangaa inakuijia kwenye hatua fulani. Unaweza ukashangaa imekuja nguvu ya kushukurani tu, ya kukushukuru tu, ya kushukuru tu Mungu, ya kushukuru tu Mungu.
Au unaweza ukashangaa imekuja nguvu ya toba tu, ni toba tu, au imekuja nguvu ya maombi fulani ya kukemea na kuharibu vitu fulani. Lakini kuna ushirika fulani hivi wa kimungu ambao unatembea nao, ambao pia huo ushirika wa Roho Mtakatifu unaambatana na ushirika wa neno. Kuna na neno fulani ambalo umepewa. Lile neno linaweza likawa mara mbili. Kuna neno ambalo linaweza kukusafirisha muda mrefu, lakini kuna neno ambalo linaweza likazungumza na wewe kwa kipindi fulani au kwa jambo fulani maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno ambalo mtu anaweza kapewa likatembea naye kwenye kamwendo fulani, kwenye kasafari fulani, kwenye kasafari fulani. Kila unapotaka kugeuka hivi, lile neno kwambia, tazama niko pamoja na wewe. Unapotaka kugeuka hivi, linakukumbusha tena, tazama nitakupigania, tazama niko. Unapata tena nguvu na moto wa kusogea tena mbele. Unataka kugeuka, unataka kuchoka, kuna neno linakujia. Lile neno halikuachi, limekaa na wewe, limeanza na wewe huku tangu lipoanza lile jambo mpaka linakufikisha kileleni pale ulipotakiwa bali linakuacha mahali pale, limeshakufikisha kituoni. Kwa hiyo kuna ushirika wa neno fulani, kuna ushirika wa neno fulani ambalo hilo litakukamata moyo wako na akili yako na miguu yako na hatua zako, litakuwa linakusindikiza hilo neno, litakuwa linakusindikiza hilo neno, litakuwa linakusindikiza hilo neno, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Kwa ndio maana nikasema kuna ushirika wa neno na ushirika wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuwa anakutia nguvu, anakutia moyo, anakusemesha, anakuimarisha, anafanya uwe pamoja mpaka utafika. Anakufundisha, anakuonya, anakukataza hivi na vile mpaka unaenda, mpaka ufike hatua fulani. Sijui kama ulishawahi kukutana na kitu kama cha namna hiyo, lakini mimi nimewahi kukutana nacho mahali fulani, miaka fulani hivi nilikuwa naanza kazi, na neno linakusukuma hata kwenye huduma pia. Unakutana na neno linakusukuma, linakupeleka, linakupeleka, linakupeleka. Yaani bila lile neno ungeweza kuacha hiyo safari, ungeweza kulala, ungeweza kuacha kabisa. Lakini kuna Mungu anakupa neno. Kwa hiyo tutakwenda kuomba kwa dakika hizi chache. Mungu atupe neno ushirika na yeye pia. Kwa hiyo tutaomba mambo mawili makubwa, japo muda ni mfupi, lakini tunaamini Mungu atatenda hata katikati ya huo muda mfupi. Moja wapo tunasema ni kumwomba Mungu aondoe kila madhabahu iliyopandwa na adui kutuzuia kwenye njia zetu, kutuzuia. Tumetaja madhabahu chache, lakini ziko nyingi kama nilivyosema. Lakini jambo la pili ni hilo, ushirika na Mungu, ushirika na Roho Mtakatifu. Wale wana wa Israeli kuna mahali walipoteza ushirika kwenye safari yao, na safari yao ikawa ngumu. Lakini kuna kipindi ukisoma ile safari yao walikuwa na ushirika, walikuwa na shirika na Roho Mtakatifu, walikuwa na ushirika na neno. Musa anaambiwa fanya hivi, anafanya, inaenda. Musa anaambiwa fanya hivi, anafanya. Alipofika mahali Musa akakosana na neno, akaambiwa sema, uambie mwamba, alafu akapiga, safari ikaishia hapo. Yesu asifiwe. Safari ya Musa ikaishia hapo, maana alipishana na neno, alipishana na neno, alipishana na neno. Safari yake kaambiwa sasa mji ni ule pale, lakini mheshimiwa utaishia hapa. Safari yako wewe, njia yako imeishia hapa, njia ya wengine itaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kisitukute hicho cha Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisitukute, tuwe na ushirika na neno na Roho Mtakatifu. Yaani unatembea, ndio maana lile wingu lilikuwa limefunika, si ndio? Ndio ushirika na Roho Mtakatifu. Lakini na neno pia lilikuwepo pale. Neno pia lilikuwa na ile nguzo ilikuwa vinawaongoza. Akaambia kaa, wanakaa, tembea, wanatembea, hivyo hivyo mpaka wakafika. Yesu asifiwe. Na sisi ni hivyo hivyo katika safari ile, ni mfano wa maisha yetu kabisa ya kila siku, ya biashara, ya ndoa, ya utumishi, ya nini. Yaani ni hivyo hivyo kabisa, hatuna tofauti kabisa. Kuna mahali utakimbia, kuna mwaka utakuwa wa spidi, kuna mwaka utakuwa pole pole, kuna mwaka utakuwa wa kusimama, kuna mwaka utakuwa wa hivi. Lakini hakikisha kwamba chochote kinachotokea kuna neno, si ndio? Kuna neno. Sio ukasimama hauna neno, si ndio? Pengine shetani anaweza kusimamisha pale. Nasimama kwa nini mwaka huu nimesimama hapa? Uwe na neno linalokuelekeza. Kwa nini nakimbia haraka? Uwe na neno linalokuelekeza. Kwa nini mwendo wangu ni wa hivi? Uwe na neno.
Ukiwa hivyo unakuwa na amani sana, unakuwa na furaha sana, yaani una enjoy yale maisha, unafurahia, hautakuwa na mashaka. Yesu asifiwe. Basi naomba usimame tuombe. Tunazo dakika kama 7 tu hapa za kuomba, na naamini zinatosha mbele za Mungu.